Is live. Politics wenye umetulia.
Life ni mzuri, hakuna stress, stress free life. Ingawaje kwa siasa hukosi kusumbuliwa sumbuliwa kidogo na wananchi, ma school fees, mazishi, medical bills. So si tunasaidia mahali tunaweza in any small way ile Mungu ametusaidia. Kwa hivyo ni life mzuri sana, but then nalala vizuri. Hata ukiangalia kitambi imeanza kutokea kutoka nitoke kwa ofisi. So naona niko sawa. Ni life mzuri sana. Yeah.
Just about politics, Mombasa ulienda wakakupenda. Hapa Nairobi bado pia tunakupenda. Yeah, before tuingie stories zingine, hebu tuambie plans zako kwanza, juu naweza sahau hiyo swali. Unarudi huku, unarudi Nairobi ama?
Plan zangu kwanza kuna hii vijana wamejitokeza na fujo, wanajiita Gen Z. Mimi ukiniuliza kwa siasa, ni vile the political class hawezi kubali, but now it is their time. You've seen muda kidogo what they've done. Wametufanya proud. Tulikuwa tumegandamizwa na ile finance bill, naye serikali ikasema hapana, it is a must, it has to be passed. Wakaona these taxes ziko too harsh, wajitokeza na we have all seen what they've done. I am very happy. But still I'm condemning some actions zile zimechukuliwa na government. For instance, the unleashing of military on kids, that was very wrong. Alafu kama I was following them each and every step. Kwanza day one niliwapelekea zaidi ya 10 ambulances, nurses, medics. Yeah. So actually they were communicating na mimi. Then even maji nilikuwa nawapatia. And then I was not happy the day they went to parliament, because if you looking at those videos, vijana wakienda wanasema, wananyosha mkono, "We are peaceful, we are peaceful." Wanakaa chini, "We are peaceful, we are peaceful." But what did we see? When they were raising, wakisema, "We are peaceful," tunaona tu marisasi pa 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 pa, innocent kids. Yeah. And you see our constitution, article 37, they had a right of demonstrating. So me, I totally disagree with the actions by the government, killing of our children. It was very wrong, very, very wrong. And this is the right time the president must take a very stern action against the officers who shot watoto wetu. Yes.
Just the same question. Are you coming back next?
Oh, even I've not finished.
I don't.
I've not finished. Today in the morning I saw Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, now our beloved president, and other leaders. I want to tell them, the political class, myself, nikijiinclude hapo, our time for politics is over. Let us support the young generation. Yeah. We have other young Gen Z presidents, I think, in Africa, like Burkina Faso. Hata kama si Gen Z, but you see, I think he's 36, 38 years old. Senegal, tuko na Faye, Burkina Faso, Traore. My friend Rajoelina, the president of Madagascar, who was a DJ, yeah, alicontest, akapata, akalose, is now the president again. So let us encourage this young generation. Me, nawapenda. Even in the demos, my own daughter was there, my own son was there. Na nilisikia for the first time in history, kiburi, kujipiga kifua, kusukuma Wakenya, it was sorted. We are sorted. Mimi nikiulizwa Nairobi, if I get a learned Gen Z, mtu anaelewa, amesoma mambo ya management, ya managerial skills ako nazo. Kuna watoto wengi wamesoma, wengine wako na PhD hata na masters. Let us suppose tuwasupport hawa, tuweke governor Gen Z, tuweke senator Gen Z, tuweke MP Gen Z, women rep Gen Z. Maybe huko juu wakuwe sasa na mtu mmoja kidogo above Gen Z, hawa millennials ama yeah. Na sisemi mimi, yeah, but sisemi sisi nimekwambia our time is over.
Wewe ni millennial pia, so you're still there. Hapo.
Yeah, we give a chance to the young generation, tuone vile watapeleka hii dunia. Other young presidents around the world have done quite well. Yeah, so mimi kuniambia hebu tuone vile kunaenda. But me, I can fit anywhere, but siwezi enda shags because already mimi si mkabila, I'm a national leader.
But ukiangalia shags kwetu, na siwezi sema kama niko na shags because ukienda Meru, mi bado my mother is from Meru. Ukienda Coast, bado my grandmother is from Coast. My grandfather is from Meru. My father is from Ukambani. Yeah, I'm here in Nairobi. Yeah. So niko na roots Kilifi County, Mombasa County. I can vie anywhere. But for now, this is not the right time for politics. Hebu tuone vile political temperatures zinaenda kuwa cool down. Tuone kama serikali will rectify zile makosa ndogo ndogo, because kiburi ilikuwa ni mingi. And I'm the first person to address this issue, even before the bill was tabled in parliament. Even before the president declined to accent this finance bill, I tweeted very early in the morning, and I even spoke, nikarelease a very good clip. Nikamwambia President, the problem is not you. The problem is the people surrounding you. Kiburi. I've been going to meetings. Saa ingine I was in Bungoma, wapi wapi. There's a certain PA I've been mentioning through my handle, social media handles. Unajua sitaki hata nyinyi mshtakiwe. Huyu pia alikuwa very arrogant, hata saa ingine anatukana magavana, anasukuma mpaka ma MP na watu wananyamaza tu. Sisi hatujazoea kunyamaza. Sisi when something is wrong, we put things as they are. Hakuna mahali ya kwenda kona kona. So I told the president kama makosa pale iko, kama ataichukulia lightly sawa, kama watakasirika pia sawa. Because in politics there's no one who is smart. Or no one is smarter than the other. We are all equal. Yeah, and we are all equal also before God. So that is my advice.
And something that Gen Z wametusaidia saizi, it's like the politics is not going with the direction of sijui we ni Mjaluo, we ni Mluhya or anything. It's just giving out like